Kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mzee Malinyi, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee Malinyi, habari yako?
Nzuri, habari za kwako?
Safi kabisa, uko vizuri?
Niko vizuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, karibu.
Asante sana Mzee Malinyi, tuanzie na draw ambayo ilichezeshwa siku ya jana ya CRDB. Mnyama Simba anaenda kukutana tena na TRA. Namna ambavyo draw ilivyochezeshwa, mpinzani wenu kwa hivi sasa tayari mshamfahamu, mpinzani ambaye ameonyesha ushindani na anaonyesha ushindani hivi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Inaenda kuwa mchezo namna gani haswa, ama mmewapokeaje wapinzani wenu?
Au TRA. Sisi tumewapokea kama ni timu nzuri, timu ambayo yenye ushindani. Tunakwenda kwenye dakika 90, tunahakikisha tunakwenda kumfunga tena. Sisi lazima twende nusu. Haiwezekani TRA akaenda nusu afu Simba akabaki. Simba ni timu kubwa Afrika. Tuna kila kitu. Tumewazidi kwa facility zote TRA.
Ndio.
TRA akitoa draw na Simba ni bahati tu. TRA akiifunga Simba ni bahati tu, sawa. Simba kumfunga TRA ni kitu cha ambacho ni sahihi kwa sababu ni mkubwa, giant.
Kwa hiyo inaenda kuwa mechi nyepesi kwa mnyama.
Si nyepesi, ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini kwa sababu ni mpira utakwenda kuamua dakika 90. Sisi tunasema kila anayekuja mbele yetu sasa hivi, na ukiangalia mechi yenu ya mtoano hakuna tena nyingine anayekuja mbele zaidi, mmoja lazima atoke. Kwa hiyo tuseme katika mpira, japo wanasema mfalme wa soka duniani marehemu Pele, sawa, alikuwa anasema mpira unadunda, mpira ni dakika 90, lakini kimatokeo unaweka kwamba unapomweka TRA na Simba lazima uangalie kwamba kwa uwekezaji, sawa, kwa ubora wa wachezaji, lazima umwekee Simba asilimia karibuni 75 za kupita na TRA ukampa 25.
Ndio. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Mnyama Simba anaenda kukutana kule na Namungo. Namna ambavyo ukitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate wameshinda magoli 3, lakini bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans anaendelea kujiimarisha pale juu kileleni. Mchezo wake wa mwisho dhidi ya Mbeya City, shindi mkubwa mabao 6.
Juma Mgunda aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, mchezaji wa timu ya Coastal Union, na mwaka 88 aliwapa ubingwa Coastal Union akiwa kama striker pale mbele. Tunasema tunakwenda kucheza na Namungo. Tunahakikisha tunakwenda kupata point 3. Lengo letu ni lile lile kwamba tunautaka ubingwa kwa uvumba na ubani, jua liwake, jua linyeshe, lazima tupate ubingwa. Hasa ukiangalia tunavyofukuzana na mtani wetu, sawa, sio kitu cha kawaida. Lazima tuhakikishe wachezaji kesho ndani ya uwanja wa Nangwanda wanahakikisha wanakwenda kucheza kwa jasho na damu, wanakwenda kuipigania nembo ya Simba kuhakikisha ushindi unapatikana, tunapata point 3 za kutusogeza kwenda kukimbizana na ubingwa. Tunakuja bado kusema kwamba mtani wangu anapata matokeo, lakini mnaona matokeo anapata matokeo rahisi, ni matokeo ya mipango mipango, sawa.
Malinyi.
Mmeona kabisa matokeo anayapata mengi ya mipango mipango. Kwa mfano kama mechi ya juzi aliocheza na Mbeya City imetusikitisha sana. Nimeshangaa sana kwa kocha ambaye Mecky Maxime alikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa, sawa sawa, ni team captain wa timu ya taifa, lakini nimeshangaa na alishawahi kukaa mwenyewe kwa mdomo wake mwenyewe akizungumza kuwalaumu viongozi wa mpira Tanzania kwamba viongozi wengi wa mpira nchi hii wana uharibu kwa sababu ya ujinga ujinga, ni wajinga wajinga wengi.
Ndio.
Lakini sasa kumbe nimeona hata yeye ni mjinga mjinga. Katika makocha wajinga wajinga, yeye ni mjinga mjinga, ni katika kocha mjinga mjinga mjinga, hafai kuwa kocha na hafai tena kupewa vibarua na timu za Tanzania. Wamwangalie kwa sababu amekwenda ameonyesha madudu makubwa sana. Amekwenda baada ya kuonyesha tamthilia yake au kuonyesha kwamba taaluma yake, yeye anakwenda kuonyesha mapenzi.
Sio.
Sawa, tumeona mara nyingi Mecky Maxime anapocheza na Yanga, tumeona alikuwa Kagera kafungwa goli 5 na Yanga, kaonyesha mapenzi yake, tukasema pengine bahati mbaya.
Sio bora wa Young Africans ndio wanaamua matokeo Malinyi.
Hapana, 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 anapanga matokeo ya Yanga.
Young Africans walimfunga JKT Tanzania pale pale KMC magoli 5.
Nasema hivi, sikiliza, tuache JKT, tunazungumzia habari ya Mecky Maxime. Tuache JKT, tunazungumzia habari ya Mecky Maxime. Nakupa historia ya Mecky Maxime. Kagera amefungwa 5 na Yanga, kocha Maxime. Na anafungwa anazoofisha kutoka kuwapanga wachezaji wale ambao wa first 11. Alifanya hivyo Kagera, akaja akafanya na Dodoma, akafungwa goli 5 na Yanga.
Jana juzi amekuja kucheza na Mbeya City, amepumzisha wachezaji karibu 8 wenye ambao wale kwenye first 11 na golikipa Kakolanya. Unategemea nini? Unakwenda kupanga wachezaji wa akiba. Matokeo yake wakashindwa kumudu kasi ya Yanga kwa sababu tayari ishatengeneza matokeo, wanafunga goli 6. Shona, hiyo ni mipango yake yeye, alikuwa anatengeneza ushindi na hakuwa na sababu yoyote kusema wachezaji wale wako nje kwa sababu gani. Ila tu kwa sababu alishalazimishwa, pengine alishapewa pesa jana yake. Sisi tunataka ushindi, ukituwekea hawa hatuwezi kushinda. Sasa ili mchezo uwe rahisi, wewe kocha ndio mwenye maamuzi ya kupanga timu. Weka nje hawa. Na aliwaweka nje wote wanane ni ambao wangekwenda kuonyesha upinzani mkubwa na Yanga, na ndio walionyesha upinzani mkubwa kwenye mechi iliyopita na Yanga na goli 6 zile pale. Na niwashukuru viongozi wa Mbeya City kuliona hilo. Kocha mjinga mjinga Mecky Maxime, mjinga mjinga Mecky Maxime, kumfuta kazi ni sahihi kabisa. Katika kocha mjinga mjinga, Maxime ni mjinga mjinga wa kwanza. Sawa? Kwa hiyo hata timu za Tanzania bara ziuangalie ukocha wake. Sawa? Watakapomchukua Mecky Maxime, maka wanamchukua kwenda kocha mchukua rushwa ili timu ikafungwe, kwenda kuzidimiza timu ile atakayomchukua.
Lakini Malinyi, unatoa shutuma ambazo huna ushahidi nazo.
Sina ushahidi nazo vipi? Wachezaji wanane unawawekaje benchi wanakwenda kucheza na Yanga? Mbona haja, nisikilize.
Mwalimu yeye ndo anajua mipango yake.
Mbona hajawaweka wachezaji wanane? Hajaweka wachezaji wanane alipocheza na timu nyingine. Ile ukicheza na Yanga tu wachezaji unawapumzisha. Nimekuambia hapa mifano. Kagera aliweka wachezaji nje, Kagera ikafungwa 5. Dodoma Jiji aliweka wachezaji nje, Fetela alipumzisha watu. Dodoma Jiji ikachukua 5. Jana wachezaji wanane juzi inachukua goli 5, goli 6 ya nini? Usemeje?
Malinyi, mshambuliaji wenu.
Kama sio yeye kuifavor klabu anayoipenda. Kama sio yeye kuifavor klabu anayopenda. Pengine wamemwahidi kwa kuisaidia Yanga, kwa kuifavor Yanga, pengine siku atakuja, pengine anajaribu kuwashawishi, jamani mimi Yanga mwenzenu, lini nitakaa kwenye benchi la Yanga?
Bibi.
Mambo yote nafanya, nabeba mizigo yote mnaniacha. Pengine anataka kwenda kwa kocha msaidizi Yanga, lakini bado hawa wanawafavor hawajamuhitaji. Sasa ajaribu kuangalia taaluma yake, sawa, na heshima yake, anajizalilisha kwenye hili
Malinyi, tumzungumzie mshambuliaji wenu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Suleiman Mwalimu ambaye kwa hivi sasa tetesi zinasema kwamba Young Africans tayari wameshapisha hodi kunako Wydad Casablanca kwamba wanahitaji huduma yake kwa mkopo wa mwaka mmoja.
kwa mkopo wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja,
Sasa hizo ni tetesi, hizo ni tetesi. Hizo ni tetesi. Sawa? Tusubiri kwanza wakati ufike. Tusubiri wakati ufike. Tusianze kuvizungumzia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Wakati ufike. Wao kumchukua kama Young Africans, Selemani Mwalimu, itakuwa ni haki yao kama watakubaliana. Sawa? Na yeye mwenyewe mchezaji na klabu ya Wydad Casablanca. Sisi kama Simba ni timu kubwa. Sio kwamba kutoka Selemani Mwalimu pengine Simba itakuwa Simba. Sisi tuna vision tuna vision ya mbele zaidi. Tuna vision ya juu zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi unakuta kabisa ili upungufu wa point tuliokuwa nao sasa na Young Africans kwamba tumekosa forward katili. Sawa? Maforward katili wa mwisho Simba walioondoka ni akina Meddie Kagere. Kwa hiyo tunataka tutafute maforward katili kama akina Meddie Kagere. Pengine na yeye mwenyewe unaweza kukuta ameshalijua hilo, kama anakwenda Yanga anajua kabisa pengine hawa wanakwenda kutafuta forward katili zaidi. Kwa hiyo nitakuwa sina namba, pengine niende huko. Hiyo itakuwa hayo ni maamuzi yake. Sisi hatuna shida.
Ndio.
Ya.
Ni kweli Young Africans hamuwawezi kwa hivi sasa. Ni kweli Young Africans kwa hivi sasa hamuwawezi.
Mjomba Lema, mbona sikuelewi? Hauna kadi ya Yanga hapo. Simuwezi kwa nini? Mmekuta Zanzibar nimepiga chuma kile pale. Mwamuzi akikataa yeye. Nimepiga chuma pale Zanzibar pale. Ule uwanja wa Amani, ule uwanja tunajua ule uwanja wa Amani. Unatumia jina la rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Sheikh nani?
Lakini goli lako halihesabiki.
Amani Karume. Lakini wakaubadilisha wao jina, lakini bado serikali ya Zanzibar ikawaruhusu kubadilisha jina hata bila kibali, kwa sababu ya Yanga Afrika. Sawa, kubadilisha jina ikawaruhusu, wakauita ule uwanja wa Guantanamo kwamba anakuja kumchinja Simba hapa mara ya 7. Matokeo yake nini? Tangu tumerudi Zanzibar unasikia kuna watu wanazungumza nimekufunga mara 6. Historia zipo tena? Zimefutika wapi? Sasa ananizidi nini? Yeye asubiri tarehe, asubiri anunue magoli, sijui afanye nini. Nimemsikia msemaji wao juzi anaongea maneno kijinga kijinga. Oh, twende hata kwa kadi za njano.
Tupate ubingwa hata kwa za njano, hata ubingwa kwa nini? Sisi mabingwa.
Wanasema kwa magoli
Tunasema hivi, yeye afunge magoli hata 100 timu. Wampe magoli hata 100. Hizi timu ndogo ndogo zinajidanganya. Kwa sababu hata kwenda klabu bingwa, kwenda shirikisho, mimi ndio nawabeba. Mimi ndio nawapa point kuzibeba timu ndogo. Lakini zinashirikiana na hii timu ya utopolo, pengine kufikiria wanikandamize mimi, wanajidanganya. Wanakosa maendeleo wao. Twende tarehe 3 na tarehe 3 tunakwenda kumaliza ubishi wa ubingwa. Tarehe 3 kwa Mkapa tunakwenda kumaliza ubishi wa ubingwa. Nafikiri hata marefali, nasema hivi, hata marefali sidhani kama kuna refali atafanya na kitu kama cha Guantanamo, kwa sababu tayari tulishawapelekea salamu.
Mei 5.
Ile press ya Mikumi tulishawapelekea salamu kwamba siku sasa hawatamaliza wao filimbi, tutamaliza sisi. Kwa hiyo tunawaomba tena, tunawaomba tena, tunawaomba tena, hatuhitaji kitu hicho kitokee, tukamalize pambano sisi. Tunahitaji refari amalize dakika 90, mtu amekufa kihalali. Lakini ikishindikana basi unaona wanaweza wakamaliza mashabiki. Hatuhitaji kitu hicho, lakini tunawaomba tu wafuate sheria 17 za mpira tarehe 3 ili anakwenda kufa mtu pale.
Ndio. Jeuri hiyo ya kumfunga Young Africans unaitolea wapi Malinyi?
Unguja. Unguja uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani kwa sababu jina la Guantanamo Bay lilishakufa. Unguja uwanja wa Amani. Nilimfanya nini? Chuma changu safi, nimepiga chuma safi, very clear goal. Mwamuzi analikataa mjinga mjinga kama kina Mexime. Mwamuzi tu katika waamuzi wajinga wajinga kama ndio wao kina makocha kina Mexime, kwa sababu ana kadi ya Young Africans analikataa goli. Basi na waamuzi wanakataa goli langu. Safi, chuma safi, kilikuwa kina ubishi. Hakina ubishi.
Kesho kule Namungo.
Sasa hilo ndio inanipa imani kwamba hana uwezo tena wa kunifunga mimi. Sasa hivi anakwenda kufa yeye. Twende tarehe 3 pale.
Kesho kuna Namungo mnatokaje tokaje?
Mimi nakwambia mpira dakika 90, lakini matarajio yetu wachezaji, mashabiki wote na wanachama, matarajio yetu, umoja wetu ni kwenda kuchukua point 3. Ni kwenda kuchukua point 3. Hakikisha dakika 90 zinakwisha, sisi ndio tuwe kinara, tumepata point 3 za kuweza kukimbizana kwenye ubingwa na Young Africans. Yeah.
Mtani wako anakuambia nasikia baridi.
Mimi nasikia joto, aje tu. Kama yeye anasikia baridi, mimi nasikia joto. Yes anasikia baridi, mimi nasikia joto. Yes anasikia baridi, mimi nasikia joto. Ili nipunguze joto. Silama nipate ile baridi, ndio nipunguzie joto.
Wanasema nafasi ya pili ya moto kweli kweli.
Nasema hivi, yeye kama anasikia baridi, maana ujue ukisikia baridi ujue mgonjwa ujue. Ukisikia baridi afya yako mbovu ujue. Lazima uelewe mtu anasikia baridi afya mbovu. Anasikia joto maana afya yake iko vizuri. Damu inachemka wakati wote. Sasa nitapataje mimi na mimi nipate ugonjwa ule? Si lazima aje? Si lazima mwenye baridi aje? Ili ashughulikiwe, atashughulikiwa tu tarehe 3. Mwache aje. Hapo kwenye ndoa ya Benjamin Mkapa. Mwache aje tu. Maneno maneno yote yataisha tu. Maneno maneno yote yataisha tu. Nasemaje nakwenda nasema hivi, sina ujanja, sisi tunakwenda kuwafunga tu.
Naenda kumfunga mdomo. Wanakuambia Pacome amerejea akiwa wa moto kweli kweli.
Shemeji viuno vya dada kaviacha huko Sinza, kaachana naye. Viuno vya dada huko Sinza alimfungulia duka, kaachana naye. Kama kamwacha yule kwenye mechi ya Simba tarudi. Lakini kama hajamuacha yule, anasema hivi, kama hajamuacha yule dada, nasema ndio nakwambiaje?
Na Zanzibar kucheza yule.
Nakwambiaje? Kama dada hajamuacha, alimfungulia duka. Sawa, alimfungulia duka la nguo tu la nini? Kama hajamuacha yule, hamna Pacome, hapana takataka ya Pacome tu. Aje tarehe 3. Nina mabeki katili kaka. Nina beki pale nyuma, yani beki pale nyuma. Beki pale nyuma Ismail Tule. Mimi mwenyewe hupenda kumuita yule. Kuna beki mmoja nilikuwa ananifurahisha duniani, Desailly. Ushawahi kumkuta beki Desailly?
Bado sijamuona.
Eh? Fuatilia basi. Fuatilia beki wa Ufaransa, beki wa Kiswahili Desailly alikuwa anasimama ile akina Zidane wanachukua kombe, yeye ndo kasimama pale. Hata nitakusimulia kisa kimoja. Jean Kola unamjua? Jean Kola. Nani alimuona hapa Jean Kola? Wengine mmemuona hapa Jean Kola. Mshambuliaji wa Jamhuri ya Czech, alikuwa na kipala hivi, alicheza Bayern Munich huyo. Alikuwa kwanza na mbavu. Basi alipokuwa wakikutana wale na Desailly kwenye kombe, kwa mfano walikutana kwenye Euro, sijui kwenye robo finali, nusu finali. Kaka, ilikuwa shughuli siku hiyo. Tuliomba mpira usiishe. Yaani shughuli, yani ilikuwa shughuli yule mtu. Hata shughuli ilikuwa shughuli iwe tamu. Jean Kola anapokwenda juu na Desailly anapokwenda juu. Shughuli ya huko juu, vyuma viwili vinapopambana, chuma cha kizungu na chuma cha Kiafrika.
Ndio.
Kaka, ilikuwa ilipendeza. Yaani mpira tuliona mpira ule kama umechezwa kama dakika 5 baada ya dakika 90. Shughuli ile ndio yule Ismail Tule. Shughuli yake ile nzito.
Ndio.
Na kwa sababu anamjua yupo Pacome vizuri, wamecheza wote michangani huko Ivory Coast. Basi tutaona hapo.
Wasiseme anaumwa. Tunataka akakutane na muuni mwenzie waliocheza wote mtaani huko. Wasije akasema na inja anatutaki.
Kwa mnatoa salamu mapema.
Kabisa yeye mwenyewe anajua. Kwani vile Pacome anajua yule mtu, kwani hamjui? Wote wanatoka nchi moja wale. Anamjua. Sasa haya maneno ya pembeni yani, kwa sababu tukujua huko walivyokuwa wakicheza huko. Twende pale. Twende pale tarehe 3. Tunakwenda kumfunga tu, hatuna mjadala, ni kwenda kumfunga tu.
Atakufa ngapi?
Uwezo wa kumfunga goli 6 ninao, kwa sababu nilishawahi kumfunga. Uwezo wa kumfunga goli 6 ninao, nilishamfunga na hajarudisha mpaka leo hizo 6. Nilishamfunga 6 na hajarudisha mpaka leo. Uwezo wa kumfunga goli 6 ninao.
Simba anaenda kumfunga Young Africans bao
Yeah. 6. Na hazina ubishi
kama alivyokufa Mbeya City.
kabisa. Yeye kamfunga Mbeya City kwa kununua. Kamfunga Mbeya City kwa kumtumia Mecky Maxime kwa bahasha yake aliyochukua jioni. Sawa, kocha mjinga mjinga tu, Mecky Maxime mjinga mjinga. Katika makocha wajinga wajinga, Mecky Maxime mjinga mjinga. Yeye kama aliwaambia viongozi wa mpira wajinga wajinga, sasa kwa makocha ndio mjinga mjinga. Mjinga mjinga kabisa. Unaona kabisa wakati unaona. Kwa sababu ile pale huwezi kumdanganya mtu. Kila mtu anaona hapa kuna kitu. Anafungwa na Yanga mechi zile inaonekana kabisa yeye keshatengeneza kitu na Yanga. Sawa? Huwezi kupepesa macho. Huwezi kupepesa macho kwenye lile.
Ndio ubaya ubwela.
Unaweka wachezaji nje bila sababu yoyote ili wakakufunge vizuri. Sasa wewe kocha mjinga mjinga tu.
Shukrani sana Malinyi.
Asante sana, karibu sana.